Wanasema sema huko, watatukana, watasemaje, lakini mimi Paul Christian Makonda sitamkana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni role model wangu.
Hapa mtazamaji, nina majibu yote kuhusiana na Makonda, kwa nini ametoka kwenye ukatibu uenezi nafasi kubwa sana, alafu akarudi chini ghafla kwenye nafasi ambayo ni ya kawaida. Yaani yeye atakuwa chini ya katibu mwenezi kwa sababu yeye ndo atakuwa na sauti kuliko yeye Makonda. Maswali yote ya majibu yako mimi hapa ninayo. Nitakwambia kwa nini Makonda amerudi huku kwenye hii nafasi. Nitakwambia kwa nini Makonda alienda kule juu ghafla, yani kwenye chama katibu mwenezi na itikadi wa CCM, alafu ghafla akarudi kwenye ukuu wa mkoa. Majibu yako nayo hapa hapa, na ukitulia utanielewa, na pengine kama haujanielewa basi unaweza kaweka comment hapo chini unieleweshe na mimi kwamba una mtazamo gani, una mawazo gani kupitia hapa hapa kwenye comment, kwenye section ya comment hapo mtazamaji. Sasa nirudi moja kwa moja. Makonda ni mtu aina gani? Kwanza, Makonda ni mtu ambaye sifa yake kubwa, maisha yake yote Makonda hajawahi kukubalika na jamii ghafla ghafla ikamuelewa, na anapokuwa ameshikilia kijiti jamii ndo inamuelewa. Nikukumbushe kipindi alivyokuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Makonda alivyotangazwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, watu walikuwa muelewi. Makonda huyu anaenda kufanya nini? Ni mtu ambaye hatujawahi kumuelewa. Alimpiga mtu mzima sana, ilikuwaje? Lakini ilikuwa yote kwa ajili ya kutengeneza chama. Imekuwaje? Amepewa nafasi hiyo, hakuna aliyemuelewa. Baadaye wakamuelewa, na baada ya nafasi hiyo kupandishwa akawa tena ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Basi hapo waliongea sana sana sana, na bado watu walikuwa wamuelewi, lakini baadaye ghafla wakaanza kuelewa kazi anayoifanya. Nikukumbushe kwamba kipindi Makonda yupo mkuu wa mkoa jijini Dar es Salaam, aliwahi kukamata sana watu ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya. Alisimamia kidete hilo sakata, na of course kuna watu waliumia, lakini pia kuna watu walifurahi kwa sababu alikuwa anafanya kitu kizuri. Huyo ndo Makonda. Kwa kifupi ni kwamba hajawahi kufurahishwa au hajawahi kukubaliwa na jamii ghafla. Nikukumbusha hata kipindi ambacho anakwenda kuchukua nafasi ya kwenda kugombea kwenye chama chake kwamba apitishwe awe mgombea wa ubunge huko Kigamboni. Watu waliongea sana, inawezekanaje mtu anaacha ukuu wa mkoa ambapo anaenda kugombea huko bila kujua atafanikiwa au hatafanikiwa. Yeye hakujali. Baadaye akatoka nafasi nzuri kabisa, ilikuwa ipo kwenye ushindani mzuri, nafasi kama ya tatu kama sikosei hivi au ya pili. Makonda huyo kwa kifupi alishindwa kwenye nafasi, na baada ya hapo akasugua benchi mpaka alipotangazwa kuwa katibu mwenezi na itikadi wa CCM. Hapo sasa watu wakaanza tena kuongea upya. Yaani najaribu kukurudisha kwamba huyu mtu hajawahi kukubalika na watu haraka haraka, ila baadaye anakubalika na watu katika vitu anavyokuwa anavifanya. Makonda kipindi yupo amekuwa amepewa nafasi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hasan. Aliweza kuzunguka baadhi ya mikoa aliyoweza kupita, watu walikuwa wanaeleza shida zao, walikuwa wanamkubali sana, wanamsikia, anawasaidia, na mpaka anapiga simu kwa mawaziri waliopo madarakani, anawaambia hili swala linatakiwa lirekebishwe na lifanikishwe kabisa haraka iwezekanavyo. Huyo ndo Makonda. Ndo maana nikasema huyu mtu mwanzoni anakuwa anazinguliwa na kataliwa, lakini baadaye jamii inaanza kumkubali. Kwa hiyo ndio sifa kuu ya Paul Makonda. Nikurudishe sasa, kwa nini Makonda amekuwa tena kutoka kwenye katibu wa itikadi na uenezi CCM amerudi ghafla kwenye mkuu wa mkoa jijini Arusha. Sasa ngoja nikupe kwanza sifa ya mkoa wa Arusha ina sifa gani? Nitakwambia kwamba baadhi ya mikoa sumbufu kwa Chama cha Mapinduzi. Usipotaja mkoa wa Arusha basi wewe hauelewi kuhusu siasa. Usipotaja mkoa wa Kilimanjaro hauelewi kuhusu siasa za Tanzania. Usipotaja mkoa wa Mbeya haujaelewa siasa za Tanzania. Usipotaja mkoa wa Songwe, zamani ilikuwa inajumlishwa yote hiyo ilikuwa ni Mbeya. Sasa hii mikoa minne hii niliyoitaja, japo kuna mikoa mingine mingi tu, lakini hii mikoa ndo mikoa ambayo katika mikoa inayokuwa na usumbufu mwingi katika majimbo ya kwenye uchaguzi, basi ndo hiyo mikoa ambayo nimekutajia Kilimanjaro, huko Moshi kunakuwaga na usumbufu sana wa swala zima la uchaguzi, kwa sababu vyama pinzani ndo mizizi iliko komaa ya kutosha. Sasa kwa nini Makonda amerudi pale au amepelekwa Arusha kutoka kuwa mkuu kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM, alafu ameshuka ghafla amekuwa mkuu wa mkoa? Sababu moja kubwa ni kwamba mimi sasa, huu ni mtazamo wangu kwamba Makonda anaenda kutengeneza njia kwa ajili ya uchaguzi ambao uko mbele, kwa sababu mkoa huo ni mkoa mgumu sana kwenye swala zima la uchaguzi kwa chama tawala. Basi sasa Makonda, kwa sababu Makonda sifa yake kubwa ni mtata. Makonda sifa yake kubwa nyingine ni mbishi, akiamua jambo analifanya, akiamua kusimamia kitu na lazima akisimamie na kifanikishe. Kwa hiyo kutoka kwenye katibu mwenezi na waitikadi chama cha CCM kwenda kwenye mkuu wa mkoa ni njia kubwa sana ambayo wanaiandaa hawa CCM kwa ajili ya kwenda kulitetea hilo jimbo waweze kupata nafasi kubwa za majimbo mengine au vyama kupata nafasi kubwa ya majimbo mengine kwenda kwenye uchaguzi mkuu, yani kwenye ubunge, udiwani, pengine hata serikali za mtaa, kwa sababu mwaka huu ndo mwaka wa uchaguzi, mwaka wa uchaguzi wa serikali za mtaa, alafu mwaka 2025 mwakani ndo uchaguzi wa serikali kuu, na maanisha diwani, mbunge na rais. Kwa hiyo hii ni mbinu na ni njia kubwa sana ambayo wameiandaa hawa jamaa. Unaweza kusema tu kwamba labda wamemshusha cheo, wamemfanyaje, lakini kwa kifupi ni kwamba ni mbinu kubwa ambayo wameitengeneza CCM kwa ajili ya kwenda kuliandaa ule mkoa waweze kukamata majimbo mengi. Na usumbufu unaotokea hapo katika mikoa minne ambayo nimeitaja, yani Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, lakini pia na Songwe, ni kwamba hii mikoa wasomi wengi sana hapa wametokea katika hiyo mikoa. Sisemi kwamba hiyo mikoa ndo mikoa mingine ndo wasomi hamna, hapana. Namaanisha wasomi ni wengi na ndo maana utata unakuwa mwingi sana. Sijai kusikia mkoa wa Morogoro sijui fujo fujo za uchaguzi, Mtwara sijui huko Lindi we fujo za uchaguzi, watu sijui wamefanyaje, hapana. Hii mikoa niliyoitaja minne ni mikoa sumbufu. Na pia Mwanza kumekuwa na usumbufu, lakini usisahau kwamba pia hata huko Musoma kuna usumbufu sana kwenye kupata wabunge kwenye chama cha CCM. Basi Makonda kitendo cha kwenda pale ni kwamba anaenda kusafisha njia, kutengeneza nafasi zaidi kwa ajili ya uchaguzi, kwa sababu huyu mtu akiamua kufanya kitu ana nguvu, anaamua, akiamua na anatekeleza. Huyu ndo Makonda. Kwa hiyo mama hajachezea vibaya turufu yake kwamba kwa nini labda watu mama hajaangalia atakaosema sio amewatake wasitake. Hata kipindi anachaguliwa kwenda kwenye katibu enezi alikuwa kasimamiwa tu, yani kwamba kaenda mama ndo alimpendekeza kwamba huyu mtu mimi ndo nataka aende. Achana na fadhila ambazo ana pengine anarudisha mama kwamba kipindi hajawa rais Samia Suluhu Hasan aliweza kusema kwamba huyu mama anafaa kuwa makamu wa rais kabisa kwa sababu ya uwezo wake wa uchapakazi. Kwa hiyo mtazamaji, hii mbinu ni ngumu sana kuielewa. Wapo wanaozomea sana sasa hivi kama Makonda ameshuka cheo, ameshuka cheo. Cheo ni cha mtu yeyote yule. Ile nafasi ni ya mtu yeyote yule, anaweza kao. Na shangaa umelala umeamka, unapigiwa simu unaambia wewe umeitwa kwenye nafasi fulani. Hivyo ndivyo ilivyo maisha yalivyo. Tuambie kwenye comment hapo chini wewe mawazo yako, mtazamo wako ni nini juu ya Makonda, kile ambacho anachokiendeleza au kutoka kwenye ukatibu uenezi itikadi na mwenezi wa itikadi CCM na kuwa mkuu wa mkoa. Tuambie kwenye comment mawazo yako nini, mtazamo wako nini, vipi hiki kinachoendelea. Asante, bye bye. Usisahau kusubscribe kupitia hapo chini, alafu tuambie maoni yako nini na mtazamo wako nini, mtazamaji wangu. Mtaa.